Dakika 90 za mchezo zimetamatika katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Dodoma Jiji Football Club dhidi ya wageni Namungo Football Club, ambapo Dodoma Jiji wameondoka na ushindi wa goli 1-0 lilofungwa na Hamisi Mcha Viali kwa mkwaju wa penalti mnamo kipindi cha kwanza cha mchezo. Baada ya dakika 90 tumezungumza na makocha wa timu zote mbili wakieleza hisia zao baada ya matokeo haya ya leo.
Sababu baba yangu alishakufa zamani, wala hakuna tatizo. Huu mpira tumefungwa football. Hakuna timu ambayo haifungwi, timu yoyote inafungwa.
Labda unaweza kutuelezea kiufundi zaidi ni kitu gani ambacho naamini leo kimewakosesha matokeo?
Matokeo, utulivu wa vijana wangu, wamepata nafasi nyingi lakini hawakuzitumia vema. Wao wamepata nafasi moja ya penalty ambayo mchezaji wangu mpira ulimgonga kwenye mkono, lakini maamuzi ya mwisho na referee na amefanya maamuzi yake sahihi. Tumefungwa goli kwa penalty. That's good. Tutajipanga kwa mchezo mwingine unaokuja ili tuendelee kuwa katika harakati zetu za kutafuta nafasi ya kuwakilisha nchi katika zile best of four.
Ukitazama msimamo namna jinsi ulivyo na matokeo yenu kwa sasa hivi, nafasi bado mnaziona kwa michezo ambayo imesalia?
Mimi nafikiri binadamu wote tulikuwepo kabla hatujafa, wengine wameshakufa sasa hivi, wengine hata wewe utakufa. Lakini huwezi kusema kwamba kwa sababu leo uko hai wewe huwezi kuondoka. Walioondoka na wewe siku yako itafika utaondoka. Kwa hiyo mpira huu tunacheza, nafasi tutapata siku kwenye mechi zingine tutashinda tu, hakuna matatizo.
Mwalimu, kipindi cha kwanza inaonekana Dodoma Jiji walidominate mchezo. Kipindi cha pili nawe pia ukachukua mchezo ukauteka vile vile. Kipindi cha kwanza ni sehemu gani hasa ambayo uliona kwamba umezidiwa mpaka ikafikia hatua hiyo, lakini kipindi cha pili ukabadilisha na ukafanya vizuri?
Dodoma Jiji kipindi cha kwanza hawakudominate kucheza mpira kwamba walicheza. Walichokuwa wanafanya walikuwa wanacheza power play ambayo mipira ikidondoka na wachezaji wangu hawakutaka kufanya utulivu wa kucheza kama tulivyofanya second half. Wakipata na wao wanarudisha. Sasa mpira unakuwa unapita kwa midfield ya upiti. Lakini second half tumeingiza watu ambao kidogo walikuja kucheza na matokeo yake tumefanikiwa. Ingawa kwamba tukupata goli, lakini it's part of the football. Yeah.
Leo mwalimu umerudi Dodoma. Kama timu ukiwa na timu nyingine pinzani, unajisikiaje sasa? Ni timu ambayo uliifundisha na leo umekuja kucheza nayo vile vile na umepoteza.
Sijisikii kitu chochote kwa sababu nilikuwepo Dodoma Jiji, waliniona sio kocha mzuri so far, pamoja na kutokuwa kocha mzuri, lakini mimi nafikiri timu yangu iko juu kuliko wao. Wao wanachezea kushuka, sisi tunachezea kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, na still we have a chance kwa sababu tuna mechi mbili nyumbani, lakini tuna mechi mbili zingine ugenini ambazo tuna uhakika tutafanya vizuri. Sio kwa sababu tumefungwa hapa basi manake hatuwezi kufanya vizuri, no.
Viwanjani hapa ni Jamhuri jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles. Kwenye viwanja kama hivi ni top scorer futa hizo ndio mgongoni kama kawaida.